Wasukuma, no, Wasukuma hawana tatizo la R na L. Wenyewe wanakaza. Bwana sikiliza, hii video ikiisha mwanangu tunataka tuangalie kitu kingine. Ongelea sasa vitu vingine, achana na R na L. Kwa sababu hayo ni mambo mengi ambayo sidhani kama utapenda tukianza kuyachambua vizuri, okay? Kwa hiyo mambo ni mengi. Umesha kukutana na mtu unatazama video labda anazungumza ana matatizo ya R na L, yani anasema kula, utasikia ni kura. Bwana tunakura, tukitoka kura tunaenda kurara. Leo tutaongelea hii kidogo, karibu sana. Katika group letu la Success Path Network kuna group ambalo huwa la community ya Success Path Network. Group hilo lipo kwenye Telegram, huwa ambako kila weekend napata wasaa wa kufanya kama Q&A, maswali na majibu, au kunakuwa kuna topic ndogo naweza nikafundisha na watu wakawa wanauliza vitu kadhaa tukapitia. Sasa kuna mtu aliniuliza swali la bro, mimi na matatizo ya R na L, unafikiri nitawezaje kuyaondoa matatizo haya au kuondokana na tatizo hili? Nikasema okay, wow, that is nice, kwa sababu sio tu hapo, pia kwenye group la kozi kuna kozi ya masuala ya kuzungumza, pia kuna mtu aliuliza hivyo swali hilo hilo, na pia swali hilo hilo pia nimeshaulizwa kwenye comment kwenye YouTube, kuna mtu aliwahi kuuliza kitu kama hicho. Lakini ukiachana na yote hayo, pia mimi huona sana na wasikia watu wengi sana wengine wakiwa either ni watangazaji au speakers kadhaa wanakuwa na hii shida ya R na L na wanaburuza tu kwamba kwao sio shida, sawa. Lakini hili ni tatizo kubwa sana, especially kwenye masuala ya kuzungumza. Nakumbuka mimi wakati niko chuo, mimi kitu nimesomea, tulikuwa tukifundishwa kabisa kwamba yani kuna sehemu inasema kwamba mtangazaji hatakiwi kuwa ameathirika na mother tongue ya aina yoyote. Yani mtangazaji anatakiwa awe plain, Kiswahili chake au Kiingereza chake, lugha anayozungumza iwe plain, yani isiwe imejihusisha na kitu chochote. Lakini cha kushangaza siku hizi naona ndio kama imekuwa fashion hivi fulani kwamba watu wanaozungumza wanaonekana kama ndio watangazaji wazuri, lakini je, hiyo ndio profession? Wanaenda kimitaa. So kimitaani it's okay, lakini kama wewe utahitaji na unatamani kuwa mtangazaji mzuri, kuwa mzungumzaji mzuri, ni yule ambaye unazingatia pia namna unavyozungumza, maneno yako yanavyosikika, yanatoka vizuri, R zinasikika ni R, L zinasikika ni L, sawa sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kikakuboresha sana. So nilifanya kupitia kidogo kwenye mtandao, nikasema niangalie, nika search tu Google R na L tatizo hili, nikakutana na kuna posti moja ya wameweka ndugu zangu wa Jamii Forums kwenye ukurasa wao wa Instagram. So ngoja nikuonyeshe kwenye screen, twende kwenye screen. So katika akaunti yao Jamii Forums ni posti ambayo ilipostiwa naona muda Septemba 18 mwaka 2019. Hii hapa ikisema tatizo la matumizi ya R na L kwa Watanzania linachochewa na nini? Okay. Na picha yao ni hii hapa, ambayo nafikiri kwenye picha ilikuwa inaonyesha moja kwa moja kwenye neno wajasiriamali, ambayo hapa imeandikwa wajasiriamali, kwamba shina la wajasiriamali wa CCM JPM Kariakoo limezinduliwa. Lakini kokote inaendelea vizuri. Kwa mfano limezinduliwa rasmi rasmi leo leo vizuri kabisa, makamu wa rais vizuri, mlezi Samia okay, Mama Samia Suluhu. Okay. Sawa, sasa hii huenda labda huyu mwandishi hajui labda baadhi ya maneno. It's okay, kwa sababu neno wajasiriamali ni wajasiriamali, sio wajasiriamali. Okay. Nikajaribu kuangalia, I was very much interested kuangalia pia comments kidogo. Hivi inasababiwa na nini? Okay, mtu anasema inachangiwa na kujitambua. Aya, afadhali huyu hapa anaitwa Fagaken. Huyu kasema lafudhi ya Kisukuma. Okay, huyu hapa anaitwa Said Al-Kharus anasema wabara na sio Watanzania wote please. Sawa. Huyu anasema lugha ya asili ya mtu, watu achane nayo hii. Tuendelee sasa. Turudi hapa. Hapa tu watu wawili, mmoja ametaja Wasukuma, lakini Wasukuma wanapiga R na L kweli. Unajua mimi nimezaliwa Usukumani, nimekaa Usukumani mimi. Zaliwa Shatown, you know, Shinyanga. Nimezaliwa Shinyanga, nimekaa Shinyanga. Wasukuma, no, Wasukuma hawana tatizo la R na L. Wenyewe wanakaza. Bwana sikiliza, hii video ikiisha mwanangu tunataka tuangalie kitu kingine. Ongelea sasa vitu vingine, achana na R na L. Kwa sababu hayo ni mambo mengi ambayo sidhani kama utapenda tukianza kuyachambua vizuri, okay? Kwa hiyo mambo ni mengi. Mimi sidhani kama Wasukuma, ila twende huko kwa kanda ya ziwa kidogo, ukivuka Mwanza Mara, Musoma kule, huko nako nyumbani kabisa. Sasa unajua wale kule wa Mara wengi ndio huwa ili tatizo walipo, yani mara nyingi sana. Yani aro we, aro usinichokoze aro, mimi si mtu mchezo mchezo, nakwenda kura nikitoka kura na rara sitaki makerere. Imeisha hiyo. Kwa hiyo utagundua kwamba sehemu kubwa hii ni athari ya lugha zetu za asili, ambayo pia ni kwa baadhi ya maeneo ambao wakazi wa kule labda kutokana na yale maongezi yao wanavyozungumza labda lugha ile tangu wamezaliwa wamekuwa nayo na nini. Kwa hiyo hata wakianza kuzungumza Kiswahili unakuta inashindikana kuondoka ile R na L inaendelea kuwepo. Sehemu za Mbeya pia kiasi fulani huwa naisikia kidogo, lakini kuna maeneo mengi mengi mengine. Utaniambia sehemu gani nyingine za Tanzania unaona watu wakizungumza sana, lakini japo na uhakika kwa Zanzibar, visiwani huku Zanzibar, Pemba, Unguja huku sina shaka wananyoosha vizuri sana. Yaani wao R na R, R ni R, L ni L, okay? Kwa hiyo wanaweka vizuri kabisa. Sasa mimi nataka nikupe solution ndogo ambayo hii niliwahi kuipitia pia chuoni wakati tukisoma masuala ya broadcasting and journalism. Of course ipo kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakija pia wanatangaza, especially watu wanaotoka pande za Mara hivi au kanda ya Ziwa huko, unakuta wengi wana tatizo hili la R na L. Kwa hiyo ilikuwa kwamba inabidi watu wapige mazoezi, kwamba ni kitu ambacho kinaweza kaondoka kwa mazoezi fulani, ukidhamiria kabisa kwamba nimeamua hii kitu inaondoka. Sawa. Sasa kwenye description nitakuwekea document ambayo nitakuwa nimekuwekea orodha ya maneno ambayo mengi yana R na L. Unachotakiwa kufanya ni kusoma kwa sauti, au baadhi ya sentensi pia zitakuwepo katika hiyo document. Hakikisha unasoma kwa sauti, yani chukua, soma kwa sauti kabisa, yani kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Unakumbuka shuleni, Sijui kama wewe ulifanya hivyo, lakini mimi nilifanya hivyo, naamini pia watu wengi walifanya hivyo. Kuna nyakati walimu wa masomo ya lugha, labda Kiswahili na Kiingereza, mara nyingi sana walimu walikuwa wakija na vitabu, anagawa vitabu, alafu chapter fulani, mtu fulani, simama Ezden, tusome kwa sauti. Unasimama unaanza kusoma. Kukata tamaa ni kukubali mwenyewe kuwa wewe huwezi, ni kukubali kwamba umeshindwa na hauna njia nyingine ya kukusaidia. Lakini kumbuka msemo maarufu usemao, mlango mmoja unapofungwa, milango mingi inafunguliwa. Anasoma na mwingine na mwingine na mwingine. Haikuwa tu kusoma tujifurahishe kwamba tusikie story mwisho wa siku, lakini ilikuwa ni kwamba inatuongeza sana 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 katika namna ya kutamka matamshi, kwa vile unavyotamka kwa sauti na unavyojisikia, na pia inajenga confidence kwa wale ambao wanapenda kuwa speakers. Pia hii inaweza kuwa ni kitu kimojawapo cha kufanya mazoezi haya kila siku. Sasa wewe usome nini? Vitabu, nunua vitabu vya Kiswahili, vya Kiingereza, jiwekee chapter moja nitasoma asubuhi kwa sauti. Soma kwa sauti, jifungie chumbani, soma kwa sauti. I'm telling you, ukifanya zoezi hili kwa miezi kadhaa, utaanza kushangaa kwamba yani ule utamkaji wa maneno unaanza kukaa vizuri kabisa, yani unakuwa mtu ambaye unatamka vizuri bila shida, na hata fikra, jinsi ya kufikiria, kwa sababu unaposoma inakuongezea vitu kwenye akili na confidence, kujiamini kunaongezeka sana pia. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Nini umejifunza kwenye episode hii? Niandikie chini kwenye comments. Kipo ambacho unataka kujifunza zaidi, kujiongeza zaidi, tafadhali hakikisha una click hiyo link ambayo nitakuwekea document ambayo nitakuwekea vitu kadhaa unatakiwa uvipitie. Fanya mazoezi hayo kila siku, itakusaidia sana. Na kwa wale ambao wanatamani kuwa wazungumzaji wazuri, unataka kuongeza uwezo wako wa kuzungumza kwenye mambo yote, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye namna unavyozungumza na wanajamii wengine, kwa sababu ukiboresha uwezo wa kuzungumza ina maana unaweza ukapata faida nyingi sana, nyingi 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 sana, sawa, ambazo mwishoni zimefungamana na kipato pia. Nina kozi ambayo nimeiandaa inaitwa Boresha Uwezo Wako wa Kuzungumza, yani Improve Your Speaking Skills. Kozi hiyo nilikuwa nauza 40,000, kwa sasa nimeishusha inauzwa shilingi 20,000. Kwa hiyo changamka, kama unahitaji kupata kozi hiyo pia unaweza ukaniandikia neno kozi ukatuma kwenda kwenye namba ya WhatsApp unayoiona kwenye screen. Very simple. Kozi tuma kwenye namba unayoiona kwenye screen.